Na Sports Knockout kutoka katika ukurasa wa kwanza wa habari za michezo kutoka nyumbani kitaifa. Kama tulivyokujuza bana, leo tumejoin pamoja na ALLY Kamwe, afisa habari kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Tumejoin naye hapa kupitia Sports Knockout ya Mjini FM. Ali, karibu sana kupitia Sports Knockout for the first time sasa eh?
Yes.
Hii mara yako ya kwanza bana.
Shukran sana, nimekaribia.
Yeah.
Nimekaribia na nimejisikia furaha sana kuwa mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza, lakini Mjini FM ni tofauti na unavyoisikia nje.
Ha?
Ukifika hapa ndani hapa ndio unajua Mjini FM ni kubwa kwelikweli.
Ah. Ni ya kitofauti.
Kwa najadili na ndugu yangu Priva nikamwambia kwenye studio ambazo tumepita pita, hii inaweza kuwa kwenye top 3 ya studio kubwa za radio Tanzania.
Ah.
Hili wala sio jambo la utani, kwa sababu mimi nimezunguka kwenye radio nyingi nikiwa mwandishi, lakini pia nikiwa afisa habari.
Sio la kuficha.
Hii inaweza kuwa kwenye top 3. Ziko radio kubwa lakini hazimiliki studio kama hii. Kwa hiyo hongereni sana bwana.
Sawa, shukran, shukran. Na zinafika hizo mpaka kwenye ngazi ya management.
Zinafika eh?
Ah, zinafika.
Sasa kitu cha kuboresha sasa hapa, picha ya Mayele ibidi iwekwe mahala.
Ah.
Tafute mahali tuweke picha ya Mayele, picha ya Feisal au Aziz Ki, mtachagua moja. Lakini umeona hapa kuna Snoop, kuna Bob Marley na nini na nini.
Mojawapo lazima iwe.
Sasa tukiingia sisi watu wa sports mnatutisha kidogo. Hapa vipi?
Iko ya Didier Drogba.
Iko wapi? Sasa kwa nini mnaweka watu wa nje wale kaka wakati Feisal yupo hapa?
Sema ni aibu.
Anajipakulia minyama bwana.
Ma Feisal awepo pale bwana.
Na wewe kwani Feisal wewe huoni kabisa na staili kweli kuwa?
Kae Feisal pale bwana.
Anajipakulia minyama bwana Ali.
Kalide Drogba bwana, mtu wa Ivory Coast bwana kweli. Unajua acha Chelsea, mtu wa Ivory Coast huyo kaka.
Lakini ana historia kubwa sana Afrika.
Achana masuala ya Afrika, mtu ana historia kubwa Tanzania kaka. Anzeni ku proud vya kwetu.
Anyway, bana tume join tume
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mtaweka Fei pale au
Tutawaletea.
management
niwaletee?
Kuna lakini mi nafikiri Ali, tutafanya kitu kimoja kikubwa.
tunasikia.
Tutaketi tutaangalia wale malejendari ambao wamefanya makubwa au wachezaji wanaocheza waliokwisha kufanya makubwa. Kwa mfano labda wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga mabao kwenye ligi yetu wana heshima ya kipekee. Kwa hiyo tutaangalia hilo, tutaona nani ambaye atastahili
Tunaye Mohamed Hussein Machinga.
Yuko Machinga, rekodi hajavunjwa mpaka leo.
kukaa hapa. Hiyo ya rekodi ya msimu mmoja tunazungumzia misimu, unajua kwa sababu unapozungumzia Tanzania na ligi ni kwa ujumla.
Sasa
Kwa hiyo sio mbaya, tumelipokea hilo, tutachakata alafu tutaangalia.
kaka, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Unataka kusemaje Ali?
Usiende kwa haraka kwanza.
Hata kurahisisha jambo.
Nataka kurahisisha. Umesema rekodi, yaani umezungumza rekodi ya msimu mmoja, yani umeidogosha. Ni rekodi ya msimu mmoja ambayo haijavunjwa mpaka sasa hivi kaka.
Yeah. Mpaka sasa hivi ni sahihi.
Yaani ukizungumza mshambuliaji alifunga magoli mengi kwa msimu, unamzungumza Mohamed Hussein Machinga. Kwa hiyo kama unatafuta legend wa kumheshimisha kwenye ligi yote, toa Drogba pale, weka Mohamed Hussein Chinga pale.
Machinga ndio ni sahihi.
Kae pale.
Sawa bana, una nafasi ya kutuandikia kupitia WhatsApp, nambari zetu ni 0683925925. Unaweza tuandikia pia kupitia ukurasa wa Instagram @mjinifm. Dondosha swali lako hapo kwa ALLY Kamwe ama kwa Priva hapa, wote watayajibu hapa live kabisa kupitia Sports Knockout. Ibni_Mkwaju, yes, ukurasa wa Instagram wa Musa Mkwaju.
Yes.
Caesar Sports pia unaweza tuandikia hapo, tutasoma kile ambacho umeweza kukiandika. Ratiba ya michuano ya ligi kuu, tupite huko kwanza kabla ya moja kwa moja hapa kuzungumza na ALLY Kamwe pamoja na Priva. Ratiba ya mechi ambazo zinapigwa katika siku ya leo, kikosi cha Mtibwa Sugar watashuka dimbani dhidi ya Namungo saa 10 kamili za jioni, wakati Kagera Sugar leo watashuka dimbani dhidi ya Azam, mechi ambayo itakuwa ni saa 1 kamili za usiku. Ruvu Shooting na wenyewe pia watashuka dimbani saa 3 kamili za usiku dhidi ya kikosi cha Ihefu. Hizi mechi tutazitengenezea jamvi hizi, sio?
Yes, naam. Kama utaratibu ulivyo kawaida, ikifika nafikiri wakati wa jamvi tutaweka nguvu zaidi na kuangazia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukazichakata na then tukaona kwamba mwisho wa siku watu wanapata nini kutoka kwenye hizi games.
Mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Azam, kwa sababu hizi ni mechi za mzunguko wa pili kwenye michuano ya NBC Premier League. Hii mechi Azam wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi.
Yeah.
Wakivuna alama 3 kwenye mechi ya hii leo watakuwa pale pamoja na kikosi cha Young Africans.
Ndio. Nafikiri ni kitu ambacho tayari inafahamika na tunasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo timu huwa zinahitaji kufanya nyakati ambazo tunasema baada ya kuwa wamepata break Ni kurudi kuanza vizuri mzunguko kwa mara nyingine tena. Na ukitazama Azam FC, namna ambavyo waliuanza msimu wao, mabadiliko yaliyotokea hapo katikati na namna ambavyo wameanza kuokota matokeo, hata ile consistency ambao wamekuwa wakionyesha, nadhani imekuja kuwa moja kati ya timu ambazo imeanza kuwaumiza kichwa hata hao wabebe wawili ambao kimsingi unaweza unaposema kati ya wale title contenders ni lazima uwataje kwa maana ya klabu ya Simba pamoja na mabingwa watetezi kwa maana ya Young Africans. Kwa hiyo ule moto ambao wameupata na mabadiliko ya kwenye benchi la ufundi ambao wameyafanya yameonekana kuanza kuwalipa. Nafikiri ni kitu ambacho wanahitaji kuwa na mwendelezo. Kwa hiyo tunaporejea kwenye ngwe ya pili ya msimu, ni dhahiri kwamba watakuwa wanahitaji kuanzia pale walipoishia ili kuhakikisha kwamba tuone pengine baada sasa ya miaka mingi kukaa pasina kushinda lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, inaweza ikawa pengine ni wasaa mwingine. Kwa hiyo mi binafsi ninachokitazama kwenye huu mchezo ni kwamba ushindani utakuwepo, lakini pia nafikiri tuna taarifa mmoja kati ya wachezaji wa klabu ya Azam FC kwa maana ya Ismail Aziz Kader amepatwa na matatizo kwa maana ya kuondokewa na mamake mzazi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni nafasi nyingine pia kwa wachezaji wa Azam pamoja na benchi zima la ufundi kutafuta namna ya kumfariji. Kwa hiyo pengine hii itakuwa ni extra motivation kwa kikosi cha Azam kwenda kutafuta matokeo ambayo ni chanya kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu ni kwamba natarajia kuona kiwango kikubwa cha ushindani kwa sababu timu hizi tunasema kwamba huu ni wakati ambao pengine inaenda kutoa taswira kubwa kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanataka kwenda kumaliza msimu wao mara baada ya kuwa tayari tumeiona ngwe ya kwanza ikiwa imemalizika.
Sawa. ALLY Kamwe, hongera sana kwanza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika kikosi cha Young Africans tangu ambapo umeingia katika klabu hiyo ukichukua jukumu la afisa habari ndani ya klabu.
Shukran sana, shukran sana, na kwa kipekee ningependa nizichukue hongera hizo na kushare na idara nzima ya habari ya Young Africans kwa sababu mafanikio ya Young Africans kwenye idara ya habari hayamuhusishi direct mkuu wa idara, yanahusisha idara nzima, yanahusisha watu wa maudhui, yanahusisha watu wa kupiga picha, watu wa content na nini.
Mtu mmoja.
Kwa ukiona timu inafanya vizuri kwa maana ya maudhui yake kwenye issue za idara ya habari, maana yake kuna watu wengi wanahusika. Kwa hiyo nimezipokea kwa niaba na naamini wanafuatilia saa hizi Mjini FM watakuwa wamejivunia na wao.
Yeah. Tangu ambapo umeingia katika kikosi cha Young Africans, namna gani ambavyo umefanikiwa pia binafsi katika majukumu yako, kwa sababu hiyo ni kari yako ya kwanza sasa. Ukitoa majukumu mengine ambayo uko umekwisha kuanza kuyafanya, uchambuzi na kadhalika huko.
Yeah. Yes, kwa Yanga ni majukumu mengine kwa maana ya taasisi nyingine, lakini kwenye professionalism kwa maana ya kuwa mwandishi wa habari, unasalia na miiko ile ile, unasalia na aina ile ile tu.
Yeah.
Hapa tofauti ni taasisi, vile ambavyo ulikuwa unafanya kazi zako za uandishi ukiwa kwenye media houses, sasa unakuja kwenye department ya media ambayo taasisi hiyo ni ya mchezo wa mpira wa miguu. Ukiwa kwa mfano Mjini FM ambapo ukija mwandishi umekuja kwenye media house ambayo 100% inadili kazi yake mama ni uandishi wa habari. Either ni entertainment, ni hard news, ni sports, lakini uandishi wa habari. Lakini huku Yanga ni taasisi ya mchezo wa mpira wa miguu, ndio jukumu lake la msingi.
Yeah.
Alafu kwenye hilo jukumu la msingi ndio kuna idara zinatengenezwa kwa ajili ya kusupport hiyo lengo mama. Watu hawako pale tukasema mwisho wa msimu bwana, idara ya habari ya Yanga imefanikiwa sio kufanya hiki, sio imefanya hiki, kama timu haichukui mataji. Kwa hiyo objective namba 1 ya taasisi ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Kwa sisi ni supportive department kwa ajili ya kuhakikisha tuna add value, tunaunganisha mashabiki wetu, tunawapa taarifa.
Yeah.
Kwa mimi nahisi tumefanikiwa kwa kutengeneza sasa hivi na sio kutengeneza, ni kuboresha yale mazuri ambayo waliotangulia walikuwa wanayafanya, kwa sababu kusema kutengeneza na maana palikuwa hapana kitu kabisa.
Maana nyinyi ndio mmekwenda kuongeza mapya.
Kwa sisi tumekwenda kuboresha yale mazuri ambayo walitangulia kuyafanya. Tunajitahidi kutoa taarifa kwa wakati, taarifa sahihi, tunaweka ubunifu hapa na pale kuhakikisha mashabiki wetu wana enjoy kazi ya klabu yao. Lakini kubwa ni kujaribu sasa kuionyesha tasnia ya mchezo wa mpira miguu Tanzania kwamba department ya media inaweza kuchangia pia pato kwenye uendeshaji wa klabu. Kwa miaka ya nyuma hapa ilikuwa ni department kutoa taarifa tu, yani kutoa taarifa, kufanya promotion na nini na nini, lakini direct kwamba hii department inachangiaje pato la uendeshaji wa klabu ilikuwa kidogo ina changamoto.
Wameanza kufanya watu, kwa sisi tunakwenda kuboresha na tutafika siku tutatoa ripoti zetu.
Wapi ambapo mmefanikiwa na nini?
Fedha imeshaanza kuingia.
So, fedha ipo.
Kwa hiyo itafika siku tutaanza kutoa ripoti yetu bana, kwa baada ya miezi mitatu labda pato hili la media likwenda kuchangia hapa. Kwa hiyo tunataka tuanze huo utaratibu, at least na sisi tujitengenezee vitu vya kutumotivate, challenge ndogo ndogo. Unajua ukiwa unajua kwamba baada ya miezi mitatu tunaweza kugenerate kiwango hichi kaenda kusaidia klabu yetu, maana yake tunajipa saa assignment miezi mingine inayofuatia mitatu tuende juu ya pale. Kwa hiyo tupo kwenye huo mchakato na mtendaji wetu mkuu, tunataka Watanzania wajua kwamba klabu yao sasa ina generate kiwango hichi. Kama unasikia kuna udhamini sijui wa Azam TV umeingia milioni 200 kwa mwezi, sijui timu inapata, sijui nataka pia na media department ya Yanga tuwe tunatoa taarifa zetu kwa mashabiki na wanachama wetu.
Ah.
Okay.
Ali, nizungumze kwanza, nianze labda kwa kupongeza. Unajua moja kati ya sehemu tunasema ambazo ni muhimu pia kwa upande wa kada ambao unaiongoza wewe, kwa maana ukiwa kama afisa habari, ni pamoja na kuanza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo unaweza mkaongeza na ama kutafuta fursa za udhamini kwa ajili ya kuchangia pato kama ambavyo umegusa hapo. Wakati tunaenda kwenye mechi za kwanza zile, kufuzu kwenda kwenye raundi ya kwanza kufuzu kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa, mlikuja na ushirikiano mliokuwa nao na kampuni ya Smile kwenye mchezo wa kwanza, lakini baada ya ule mchezo na mlitanabaisha kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya ule mchezo peke yake, lakini baada ya ule mchezo hatukusikia mwendelezo. Mkaenda kwenye game ya pili mlivyoondolewa kwenye mashindano kwa maana ya Champions League, mkarejea, mlipata tena nafasi nyingine ya kucheza mechi ya nyumbani kwenye michuano ya Confederation kwenda kufuzu, ambapo mlifanikiwa pia kupata matokeo chanya mwisho wa siku, lakini ile partnership hatukuiona. Na mimi mwanzo nilivyosikia nikajua pengine kungekuwa na mwendelezo ambao ni chanya. Ni nini ambacho kilitokea labda pengine hatukuona mwendelezo huo? Je, inawezekana sehemu ya matokeo mliyoyapata kwenye kufuzu kwenda Champions League ambapo hayakuwa mazuri mkaondolewa, ilikuwa ni kitu ambacho kilipelekea labda sehemu ya makampuni haya kurudi nyuma, kutofanya kazi na ninyi, ama ni nini ambacho kilitokea haswa?
Sawa. Asante kwa swali zuri. Unajua hapo nimelipokea swali kama tuko RTD zamani. Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri.
Asante kwa swali zuri.
Naam.
Kwanza nikupe faida kidogo, uelewe ile contract ya Smile na Young Africans ilikuwaje.
Yes. Yeah.
Yanga kama taasisi kupitia idara yetu ya masoko tulikaa chini tukasema tuna hizi mechi za Champions League. Hizi mechi ziko mbili, lakini sisi mechi yetu ni mechi ya nyumbani. Hii mechi ya nyumbani ya mchezo wa kimataifa ni product ambayo tunatakiwa tuiuze. Kuna makampuni ambayo yangependa kutangaza kwenye mchezo huu. Tukatengeneza package tatu tofauti. Tulikuwa tuna premium, tuna gold na tuna silver. Hizo packages zilikuwa zinakuonyesha wewe sponsors kitu gani utabenefit kwa kushiriki na Yanga kwenye mchezo huo. Hizi ni contract za 90 minutes. Unanielewa?
Yes.
Yes, ni contract. Mfano tunakwenda kwenye game labda Jumamosi.
Yeah.
Tuna sign deal Jumatatu. Ina maana the whole week kwenye ile package yako itakuonyesha kwamba labda utakuwa unapostiwa kwenye page za club, matangazo yako yatakuwa yanakwenda kwenye website za club, tutafanya press conference mbili, bana yako itaapia nyuma, kuna package bana yako kuwa uwanjani, a lot of stuff kwenye hizo package.
Yeah.
Lakini inaisha baada ya ule mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo ikiisha, yes, kwa ile package kama ni milioni 1, milioni 2 ni package una sign.
Yes.
Mechi ikiisha automatic na ile contract imalizika. Kwa hiyo tulifanya na Smile kwenye mchezo wa Al Hilal nyumbani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza pia na wao kwamba ilikuwa ni muda mfupi, lakini tulipopelekea ile proposal waka accept, wakachukua package yao tukafanya nao kazi. Kwenye mchezo dhidi ya Club Africain tulikuwa nao pia Smile kwenye zile dakika 90 tena za pale. Kwa hiyo ukiangalia hii package haina mwendelezo kwa sababu ni package inayouzwa kwa mechi. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Sasa ni package inayouzwa kwa mechi. Kwa mechi fulani tunakuuzia, baada ya mechi sisi na wewe tumemalizana.
Yeah, tumemalizana.
Kwa hiyo kwenye hizi michezo mitatu inayokuja sasa ya group stage, inshallah kama kuna mwingine au ni Smile atataka kuendelea, tutawatangazia wa mashabiki na chama yetu. Yaani watu wasichanganye kwamba tuliwaona Smile afu tena wamepotea.
Yeah.
Ile ni package maalum kwa ajili ya mchezo maalum. Kama unavyoona kwenye wiki ya wananchi tulivyoshirikisha baadhi ya makampuni yakaja yakainvest pale pesa kidogo, wanapewa package yao, mtanufaika na hiki na hiki, watu wanashiriki.
Husika.
Unaelewa? Kwa hiyo ile mkataba wa Smile kuiweka sawa ilikuwa ni mkataba unaohusisha mechi moja ya nyumbani.
Tulipokuja kucheza mechi nyingine ya Club Africain tukawa approach, wakakubali kufanya kazi na sisi kwenye hiyo package ya mechi moja. Baada ya hapo shughuli yao na sisi imalizana. Kwa hiyo tunasubiri hiyo michezo mitatu ya hatua ya makundi.
Okay, sawa. Ali, kwa sababu wewe umeingia ndani ya klabu ya Young Africans, pengine kuna maafisa habari kutoka katika vilabu tofauti tofauti ambao tayari walikwisha kuanza kufanya kazi. Maanake wewe umefika pale, kama ulivyotaja, uliprove kwenye career nyingine, lakini kwa sababu kimasomo lazima ukutane na hizo, zipo tu hazifichiki hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye top 3, tangu ambapo umeanza majukumu yako kama afisa habari ndani ya Young Africans, wewe unajiweka nafasi ya ngapi?
Itakuwa nafasi ya mwisho kabisa.
Yaani kwenye nafasi tatu zile wewe unakamata nafasi ya tatu.
Nitakuwa nafasi ya mwisho kabisa kwa sababu bado hata sijafikisha siku 90 kwenye kazi yangu, bado na miezi michache. Sasa hivi ninaingia mwezi wa 3, si ndio?
Yeah.
Siwezi kujilinganisha na watu ambao wana mwaka na kwenye kazi wana miaka miwili. Kwa hiyo kama nitatafutwa orodha ya maafisa habari bora current, mimi nitakuwa kwenye nafasi ya mwisho kabisa.
Ndio. Bwana, tulipita, maana yake ni kwamba hata ile full package bado hujajipata.
No, mimi nachokiamini kwenye taasisi kama hivi ukiingia, you need time ku adapt kwanza culture ya pale, culture ya watu wa pale, you need time ku introduce vitu vyako. Kwa hiyo kile ambacho mimi nakifikiria kwenye kichwa changu kuhusu idara ya Yanga, kwa ambao umeyaona siku zote, ni 5% tu kaka. Ni 5% tu ya yale ambayo mimi nayafikiria nitayafanya kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna muda ambao nilijipa huu muda wa kusoma vitu, kustudy vitu. Hizi ni taasisi kubwa kaka. Ukishakuwa afisa habari maana yake ndio umekuwa sauti ya club. Kwa hiyo si tu unatangazwa unajifanya tena wewe unaweza kuongea kila kitu, kufanya kila kitu. Ukishakuwa sauti ya taasisi kubwa kama Yanga, maana yake you need to learn something. Kae chini kwanza uangalie culture ya watu, watu wanaofanya nao kazi, wateja wangu ni kina nani, naweza nikawapelekea maudhui gani. Sio katoka na maudhui yako ya Instagram huko kwa sababu una followers wengi ukayahamishia huko, hauwezi kutoboa kaka. Kwa hiyo ina maana kwenye utendaji wa kazi sasa hivi labda ni 5% ndo kidogo nimesha contribute kwenye hiyo kazi kubwa.
Kwenye
Kwa hiyo sasa siwezi 5% hii nikasema hii bwana ukipanga hapo sijui labda Ahmed Ally ana mwaka sasa hivi anakwenda na nusu kwenye kazi yake. Kimzungumza Kifaru ana miaka zaidi sijui ya 20. Masao na kwa mimi siwezi kujirate huko kwa sababu ndio kwanza ni mchanga, nimeanza kuingia. Kwa hiyo kama kuna orodha itawekwa, mimi position yangu naiona bado ni ya mwisho kabisa.
Emil Peter Fundi, tumekuwa tukiona tetesi nyingi, taarifa nyingi na mambo mengi kuihusu Yanga kuelekea hususan kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Sasa wewe ukiwa kama afisa habari wa Yanga, tunatamani kujua ni nini pendekezo la kocha Nasreddine Nabi kuelekea dirisha hili dogo la usajili.
Okay, yeah, anaitwa Peter Fundi ameshare nasi kupitia WhatsApp. Nambari zetu za WhatsApp ni 0683925925. Big questions pia kwa sababu dirisha la usajili tayari limekwisha kufunguliwa katika ligi kuu nchini Tanzania.
Nifunguliwa.
Nasreddine Nabi kwenye mipango yake, ripoti ambayo ameipeleka moja kwa moja kwenye club, kwa sababu kuna ngazi zile ambazo unatakiwa kufuata kufikisha ripoti, anasemaje kuhusiana na dirisha la usajili?
Yes, kwanza nampongeza Bwana Peter, na hii ni ishara kwamba tunakuwa sasa kimpira kama Tanzania. Tunakuwa na kundi la mashabiki ambao angalau wanaelewa sasa procedures zinazotakiwa kufuatwa kuelekea kwenye dirisha la usajili. Zamani watu walikuwa wanajua usajili ni kiongozi tu anaweza akasafiri mahala akampenda bwana Mkwaju pale, bwana nimekutana na mtu huko anaitwa Mkwaju bwana na kipara, yule anaonekana ni bonge la center back. Hela yake hapa muongezeni kwenye timu. Unaona bwana, watu walikuwa wanajua hivyo. Ndio maana hata ilikuwa rahisi, unakuta rais wa timu anakaa anapokea message ya shabiki, bwana kuna kijana yuko huku Mtwara anazima sana, njooni mumchukue. Sasa hivi unaona swali linakuja, lakini tayari mtu ameshakuelekeza kwenye njia kwamba anajua kuna ripoti ya mwalimu ndio huwa inaandaliwa, afu ripoti inakwenda kufanyiwa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nimpongeze Bwana Peter na naamini atakuwa shabiki wa Yanga huyo. Sababu mashabiki wa Yanga naamini ndio angalau wanafundisha wenzao namna ya kuelewa mpira sasa hivi. Ripoti ya benchi la ufundi chini ya Nasreddine Nabi tayari imeshafika kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Lakini ukiangalia hiyo process ni ripoti kutoka kwenye benchi la ufundi kuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Sio ripoti ya kutoka benchi la ufundi kuja kwenye media au kuja kwenye matawi ya wanachama na mashabiki. Sababu hii ni ripoti ambayo ndani yake ina plan za operation, yani plan za utekelezaji kwamba sasa bwana, tumeangalia timu yetu, Tumeona tuboreshe labda maeneo haya na haya na haya, mapendekezo yangu ni haya ni haya ni haya, si ndio bwana?
Yeah.
Na lazima tuwe aware, tuwaambie watu wetu. Ripoti wakati mwingine inaweza akasema pia, bwana, tumekaa tumeangalia hii timu tunafikiri tumetosheka, sisi tunaweza kwenda kufikia malengo ya club kwa aina hii ya squad ambayo tuko nayo. Na tuwaambie pia watu wetu, ripoti inaweza ikaja kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Tottenham, kama unakumbuka, chini ya Pochettino walikwenda msimu mzima bila signing yoyote.
Yeah. Bila signing, yeah.
Alipeleka ripoti, Levy akamwambia kind of player ambao unawahitaji, budget yao kwa sasa club haiwezi ku afford. Kwa hiyo either ushuke chini utafute vijana upandishe tucheze msimu. Ikawasumbua kidogo Spurs, lakini ndio season ambayo walikwenda final ya Champions League kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Yeah, yes sir.
Kwa maana yake ni kwamba tuwe tunawapa watu elimu. Ripoti ikija inaweza ikabeba vitu gani? Inaweza ikabeba mapendekezo, inaweza iseme kwamba nataka nisajili mtu fulani, benchi ya ufundi ikasema kwa ripoti hii naomba niongezeeni labda mtaalamu wa viungo, mtaalamu wa nutrition. Ndio aina ya ripoti. Ripoti sio tu beki namba 2 au striker. Mtu anaweza akasema nileteni mtu wa nutrition, ameangalia msimu huu wachezaji wangu labda kwenye lishe hajakaa vizuri. Kwa hiyo ripoti imefika, na kwa sababu ni ripoti ya utendaji, CEO anakwenda kuireview, na kureview maana yake ni kuangalia mapendekezo ambayo yako. Kama kuna watu wanatakiwa waingie kwenye squad, maana yake tutaangalia pia upatikanaji wao. Unajua mtu anaweza akasema tunataka tumsajili striker kama Mayele. Kaka, tukiwa wa kweli striker kama Mayele huwezi kumpata Januari. Kwa sababu hiyo striker kwanza atakuwa anacheza timu kubwa, na hiyo timu itakuwa ipo kwenye michuano ya Afrika, either Confederation au Champions League. Na katikati ya msimu Januari, striker wa quality hiyo atakuwa anataga ipo kwenye mipango hiyo timu kuchukua ubingwa au kufika nusu finali. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna aina ya target unaweza ukazihitaji, lakini dirisha la Januari linakuwa gumu kupata hizo target. Ukitaka sana ndio unakwenda kutumia hela nyingi mno kama ambavyo tumewahi kushuhudia. Unajua hata ukifuatilia duniani dili nyingi za Januari ndio huwa zinakuja baadaye zinakuwa hii dili imekuwa baya tatu kwa thamani zaidi kwenye usajili. Sababu Januari inabidi utumie fedha nyingi kupata target yako. Kwa hiyo ripoti vile ambavyo utaelekeza, CEO ataifanyia review. Baada ya hapo itakwenda kwa watu ambao ni maalum kwa ajili ya kufanya hizo negotiation na wachezaji, na inshallah kwa aina ya viongozi ambao tuko nao, sidhani kama mashabiki wa Yanga wana wasiwasi wowote. Kama atajwa mtu akawa yuko ndani ya uwezo wa kupatikana, kwa sababu unaweza ukamtaka kumsajili Sizia ya Mjini FM amesema hatumuuzi. Sasa hamwezi kutoka na kundi la majeshi na vifaru mkafika Mjini FM
Yeah.
Kumng'oa.
mkailipua bana tunamchukua huyo mtu. Ni issue za kunegotiate, ikishindikana tutategea pia dirisha kubwa, lakini kwa target ambazo tuko nazo, kama ripoti itahitaji tuongeze nguvu mahala, bila shaka hiyo itafanyika kwa wanasema kwa 100%. Unajua last season sisi dirisha dogo, kama unakumbuka, moja ya major signing ambayo tuliifanya na ikawa na impact kwenye mbio zetu za ubingwa ni signing ya Salum Abubakar Sure Boy.
Sure boy.
Ah, yes.
Ilikuwa na impact 100% kwenye pitch kuelekea kwenye mbio za ubingwa msimu uliopita. Yaani ukija kufanya evaluation ya mchango wa Abubakar Sure Boy kutoka Disemba ile Januari kuja mpaka mwisho wa msimu, utaona asilimia zaidi ya 50-60 ambazo alichangia.
Kwa sure boy, yeah. Azam.
Kwa maana yake hii dirisha hili sio dirisha la kukurupuka. Lazima uwe na target vizuri kwamba naye namchukua na anakwenda kuingia, kwa sababu hajatrain na timu, hajakuwa na pre-season na timu, hajui falsafa ya timu. Kwa hiyo fanyike analysis ya kutosha bana. Huyu mtoto tukimchukua atafit kwenye falsafa yetu, ataweza kuadapt na hawa na nini. Lakini tutafanyia kazi mapendekezo haya bila shaka.
Ali, umezungumza vizuri sana, yani hata kwa mtu mwingine nje nafikiri atakuwa ameyapokea na kuelewa kwa uzuri kwamba kuna taratibu za kufuata na ziko tayari on process zinaendelea. Imetoka ripoti itaenda kwa CEO Bwana Andrew Mtine ataipitia, then maamuzi yatafanyika. Lakini tukiachana na ripoti ya Mwalimu Nasreddine Nabi, kwa bahati nzuri kwenye klabu ya Young Africans kuna watu ambao mna nafasi nyingine, lakini pia mnazo taaluma za ukocha. Andre Mtine yeye mwenyewe pia binafsi anayo pia taaluma ya ukocha, lakini tukimzungumzia Ally Kamwe pia mwenyewe pia anayo taaluma ya ukocha.
Kocha ya.
Wewe kama Ally Kamwe ukitazama Young Africans performance yake, aina ya wachezaji walionao, kabla ya kuhusisha tunasema ripoti ya Mwalimu Nasreddine Nabi, ukitazama Young Africans unadhani ni maeneo gani ambayo pengine yanaweza yakawa yanahitaji maongezeko?
Sasa kwenye taaluma ya coaching kaka, mimi sishindi kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji. Unajua kuna wachezaji unaweza ukaona wazuri kwenye 90 minutes, lakini wakawa wanasumbua kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiwa umesoma coaching utakuwa unasema Mechi ni mechi, ni dakika 90 tu za maamuzi. Lakini kuzitengeneza dakika 90 hizo timu ipate matokeo, kuna kazi kubwa inafanywa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mimi nikimsemea kwenye kiti cha utaalamu Bwana Nabi, nafikiri asajili fulani na fulani na fulani, nitakuwa nimekosea heshima taaluma yangu, lakini pia nimemkosea heshima kocha mwenye pro license ya UEFA. Kwa hiyo mimi naamini bado tusalie kwenye kusubiri ripoti yake na mapendekezo ya kufanyiwa kazi. Alafu haya maoni mengine sisi kama club tunapokea, tunayasikiliza, kwa sababu hii ni timu ya wanachama, ni timu ambayo 100% wanachama wetu wanachangia timu yao kwa ajili ya kusaidia vitu vya uendeshaji. Kwa hiyo tunasikiliza pia maoni yao na najaribu kuwaambia kwamba tujaribu kusubiri benchi la ufundi linasema nini, si ndio bwana?
Yeah.
Lakini hatuwezi kuzuia mijadala kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Inaibuka.
Tunajua timu kubwa ndio inatengeneza story kubwa. Yaani hamwezi kukaa pale sali moja mkajadili kuhusu Abajalo. Bwana Abajalo anataka kupanda daraja ya pili, kwa hiyo mtakuja kuangalia big team ambayo ina make big news, Yanga nani, kwa mnafanya tathmini zenu. Kwa hiyo sisi kama club hatuwezi kuwaingilia.
Yeah.
Nyie chambueni kaka, mkisema pale anatakiwa aje nani bwana yule kiungo wa Morocco
Ile namba 8.
Amrabat. Mnaweza mkasema bwana sisi
Amrabat. Ah, okay.
Sofiane.
Yeah.
tunaona Sufian Amrabat akicheza na Feisal.
Anafaa.
Tutapokea maoni yenu, tutamwambia naye bwana waandishi wanasema wachambuzi wameangalia timu ili
Amrabat.
Yeah.
tuchukue Confederation, muongeze pale Amrabat. Sasa ni kazi ambayo sisi hatuwezi kuingilia hiyo.
Yeah, Ali kidogo kidogo tuguse kwenye hilo eneo la usajili hapo. Na umetaja kwamba msimu uliopita dirisha dogo mlimvuta Sure Boy na usajili wake umelipa sana.
Yeah.
Kikosi cha Azam tulikuwa nayo uzuri hapa Hashim Ibwe. Ilikuwa ni last week, eh?
Yeah, yes.
Yes.
Ibwe kazi yake ni nini kwanza? Jana mshangaa Jana nimemwona Mshike Mshike anatangaza.
Ibwe kaimu afisa.
Jana nimemwona Mshike Mshike amevaa suti yake nyeusi anatangaza habari za michezo. Sasa sisi watu wa michezo tunashindwa kumuelewa. Tumkategorize Ibwe kama kaimu afisa habari au muda wake umeshaisha. Unajua kama ambavyo walimpa watangaze bwana Ibwe muda wako umeisha, amerudi kutangaza. Sio kama unanielewa. Yaani kuna hiyo contradiction imetokea. Sio kama unanipata vizuri. Mimi jana nimemuona Ibwe kipindi cha Mshike Mshike viwanjani.
Kwa mpaka sasa hivi hujui.
Yeah, yes.
Mtanisaidia ndugu zangu jana. Na akaanza story anasema mabingwa watetezi wa ligi kuu Young Africans wanajiandaa. Sasa wanatupa kidogo Azam Media wanatupa kidogo contradiction. Sisi habari yetu tukiona Ibwe anasema vile anatuchanganya. Yeye afisa habari wa Azam vipi tena? Unaelewa? Kwanza mimi nataka kabla sijasemea kitu cha Ibwe nijue Ibwe position yake ni ipi kwa sasa hivi?
Kwa mpaka leo hii Ibwe sisi
Ni maana namuona pia kwenye ngumi kaka. Ametangaza ngumi za Mandonga. Kwanza nashindwa kuelewa position ya Ibwe ni ipi? Ni mtangazaji wa Mandonga, ni mtangazaji wa Mshike Mshike au ni afisa habari wa Azam?
Sasa
Nikijua position yake nitaweza kumsema.
Ibwe ni kaimu afisa habari wa Azam FC.
Kwa hiyo ukiwa kaimu unatangaza ngumi, unatangaza na Mshike Mshike.
Ali, niseme tu kitu kimoja. Inawezekana anafanya hivyo vitu vyote, lakini kauli yake ambayo tunaibeba wakati yuko kwenye meza hizi, kwenye viti hivi, alikuwa ameketi kama kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC. Kwa hiyo sisi tunamregadi hapa kama kaimu afisa habari wa timu ya Azam
Na
Aliyekuwa sasa, sema aliyekuwa.
FC.
Sasa hizi anatangaza ngumi.
Na kwa hiyo tunamrefer kwa wakati akiwa kwenye meza hii.
Ali, sasa kuna hizo ambazo zinazunguka kuhusiana na Azam kutaka kutua katika klabu ya Young Africans pia kunyakua baadhi ya nyota. Nanyi mpo tayari kuachia akina Feisal Salum Feitoto, nyota ambao pengine ni muhimu katika klabu ya Young Africans? Mko tayari kufanya biashara za namna hiyo?
Sasa hapo umeweka maswali mawili. Kwanza kuna taarifa tetesi za Azam kumtaka Feisal. Swali lako la pili, utayari.
Mimi nataka twende la pili hilo, utayari wa Young Africans kuwaachia wachezaji ambao ni muhimu katika kikosi.
Uko swali la pili. Mchezaji muhimu hawezi kuachiwa hivyo kaka. Yaani kama ambao umekaa kwenye kiti hapo umeweka headphone zako masikioni unasema mko tayari kumwachia. Mchezaji muhimu, key players kwenye timu hawezi kuachiwa hivyo kirahisi.
Kuna biashara zimeshawahi kufanyika.
Sasa hapa ndio nataka nikuelezee. Kwenye football unajua moja katika wanasema ile club revenue ya kwa msimu ya season club revenue ukiipata ile hata ya Arsenal ukiangalia Man United hata Real Madrid, kila idara italeta kilichochangia.
Yeah.
Mfano idara ya masoko tumeleta wadhamini hawa, lakini wanasema ile idara ya football ambayo inasema na director wa football na kila kitu, wao wanapimwa kwa vitu gani? Mmetengeneza watu gani? Mmeuza watu gani? Biashara ya kuuza wachezaji ni biashara ambayo iko kokote pale duniani, sio inaanzia kwa Yanga au inaanzia kwa Simba au kwa Azam. Timu zote duniani zinanunua wachezaji na zinauza. It's a business. Ndio maana wanasema mafanikio, kama ambavyo niliona makala moja wakielezea Ilikuwa sio ni Southampton kwamba wanaweza wakachukua mchezaji kwa pauni milioni 4, baada ya miezi mingapi ukasikia wamemuuza pauni milioni 80.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ni profit club imemake, maisha yanaendelea.
Yes.
Lakini sasa kwenye hizo biashara za mpira lazima uzingatie pia factor za timu yenyewe, kwa maana ya target za timu na nini timu inataka kuachieve kwenye hizo biashara. Sisi Young Africans target yetu ni kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kaka. Tunataka tutetee ubingwa wetu wa ligi. Tunataka tutetee ubingwa wetu wa kombe la Azam Sports Federation. Malengo haya huwezi kuyafikia kama hauna key players wako kwenye timu. Sisi tulipo sasa hivi tunawaza aina gani ya wachezaji wakicheza na kina Feisal na Mayele wataongeza nguvu kwenye kikosi. Tuko kwenye kuwaza hivyo. Yaani tuko kwenye kuwaza kupandisha quality ya timu ifike mahali tuseme sasa hii Yanga hii ni standard bora ya mpira wa Afrika. Sio kama unapata maana yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye malengo hayo hauwezi ukafanya biashara na mtu kumuuza key players wako. Japo hiyo biashara oh, ndio inawezekana.
Ipo manake majirani zenu waisha kufanya biashara namna hiyo.
Sasa Azam, ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu Azam. Azam wapo kwenye kujitafuta. Unaelewa bwana, wapo kwenye kujitafuta. Hakuna mahala Azam watajihusisha wao na timu nyingine kama sio Yanga. Mimi ndio nilikuwa ni mashabiki wa Yanga. Tetesi zote mnazosikia za usajili, tetesi zote mnazosikia, sio fulani ataondoka, sio nani, tetesi zote mnazozisikia. Cha kwanza nyinyi zipokeeni positive. Kwamba nyinyi ndio club pekee Tanzania mnamiliki wachezaji bora ambao timu nyingine zote zinawamezea mate. Sababu shehe hujasikia hapa sijui kiungo punda anatakiwa mahala, hujasikia kokote hujui. Sijui unanielewa. Sijui nini, sijui unamhitaji yule bwana, sijui nini, sijui Putin, hujasikia popote bwana Putin ametakiwa. Zaidi ya Ukraine tu. Putin anatakiwa Ukraine tu. Sasa ukiona wachezaji wako wapo kwenye rumors, maana yake unamiliki wachezaji wakubwa ambao timu nyingi zinawamezea mate. Kwa hiyo ni positive sana unachukua. Lakini la pili unaangalia kwa akili tu ya kawaida kaka. Mchezaji ana vitu viwili vya kuachieve kwenye maisha yake. Career yake kwa maana ya CV yake mpira, lakini pia financial. Kwamba nilicheza mpira mafanikio yangu ni hawa, lakini nilicheza mpira CV yangu mimi ni hii. Hivi kweli utoke timu inayocheza michuano ya Afrika, ina guarantee kila season michuano ya Afrika, uende kwenye timu ambayo kufuzu kwenyewe ni sherehe kwenye michuano ya Afrika, afu ikifuzu ni hatua ya awali, wanarudi kuendelea na mazoezi pale Chamazi. Baada ya hao wakijitumua sana, wakipata timu kutoka Mogadishu, wakienda hatua inayofuatia ya pili, wanarudi kuendelea na mazoezi pale Chamazi. Kwa akili sasa ya kawaida tu bwana, wewe ulikuwa unacheza mpira sisi, utoke timu ambayo inacheza kila msimu michuano ya kimataifa, uje huku kwa ajili ya swimming kaka.
Kwa hiyo Ali, kwa kauli yako jinsi ambavyo umedadavua hapo mwishoni, kama nimekuelewa hivi vizuri, kwamba mchezaji kuna maeneo mawili ambayo ni muhimu, mafanikio yake binafsi kwa maana ya yale ya uwanjani, lakini pia financially. Nakumbuka juzi kati kuna clip ambayo ilisambaa kidogo, Feisal Salum akiwa anazungumza, akawa anasema yeye moja kati ya vitu ambavyo anavitazama ni pamoja na maslahi.
Ni maslahi.
Kama kuna klabu ambayo itafika ikiwa na maslahi sahihi, yuko radhi kuondoka ndani ya Young Africans. Na kwa kiwango chake alichonacho, lakini pia kwa kutumia kauli yako kwamba huwezi ukatoka timu ambayo pengine haikugarantii kucheza michuano ya kimataifa kwenda timu ambayo ni kinyume chake. Kwa Tanzania, moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa hususan tukiangalia siku za hivi karibuni ni pamoja na timu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Kwa mujibu wako, inawezekana ni rahisi hisi zaidi kwa Feisal Salum kutoka kwenye timu ya Yanga Sports Club kwenda kwenye timu ya Simba Sports Club?
Sasa hapo ndo nilikuwa nakwenda kwenye hoja yangu ya pili. Hoja yangu ya kwanza nilikwambia ni CV ya mchezaji. Hoja ya pili ni financial. Waandishi wa habari mmeshindwa kutusaidia kitu kimoja kwenye hili jambo. Nobody amezama ndani, akafanya tafiti akajua kwanza mkataba wa Yanga na Feisal unaisha lini. Pili, hakuna mtu amezama ndani akajua Feisal analipwa shilingi ngapi na Young Africans.
Na hicho ndio kitu kizuri huko hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo nadhani kidogo unasikia hali, moja kati ya vitu ambavyo kidogo ni kwamba tumejaribu sana kudodosa, lakini mara nyingi tunapowauliza kuhusiana na hizi taarifa huwa hamfunguki, huwa hamko radhi kuziachia kwa asilimia kubwa.
No. Sasa mbona unachanganya? Yaani wewe sikiza nikwambie.
Lakini leo wewe uko hapa na huyu Feisal ambaye tunamzungumzia, kumekuwa na tetesi ambazo si rasmi sana, lakini mtu wa kuzirasmisha unaweza kuwa wewe kuhusiana na mkataba wake. Wapo wanaodai mkataba unaisha, una mwaka mmoja, umesalia mwaka mmoja, ambapo inaonekana tunajua ikibaki miezi 6 ni rahisi kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Ukiwahakikishia wanayanga Mkataba wa Feisal Salum na Young Africans. Ukweli ni upi au uhalisia ni upi? Taarifa ambazo ni sahihi kuhusiana na mkataba baina ya Young Africans na Feisal Salum, urefu wake.
Sasa nimekwambia kitu kimoja. Bwana Ukwaju, mkwaju, ukwaju unaitwa wewe.
Kote kote sawa tu.
Ukwaju na mkwaju.
Yes.
Sawa. Kazi ya kujua hivi vitu, mimi naamini, ndio mimi mwandishi mwenzenu.
Yeah.
Ndio maana nikasema nyinyi waandishi wa habari hamja play part yenu. Mnge play part yenu very professional, mngesaidia kuzima hii mijadala. Yaani kwanza kitendo cha kukubali nyinyi waandishi wote hamjui mchezaji amesaini mkataba muda gani, it's a failure kwenye tasnia. Yaani mkubali kwanza, kwa sababu Feisal hakusaini mkataba chumbani, ilikuwa ni public. Si ndio bwana? Yanga walitoa taarifa yao public. Kwa hiyo nobody anakumbuka Feisal siku anasaini mkataba, Yanga waliandika mkataba muda gani. Mimi nitakwambia Yanga taarifa yao walitoa very clear.
Yeah.
Tumemsongeza mkataba Feisal mkataba wa muda gani. Nobody saizi anakumbuka. Kwa sababu nobody is doing his job kwenye kufanya research. Kwa hiyo nyie kwanza mkubali kwamba kama tasnia mmefeli kujua mkataba wa Feisal unaisha lini. Sababu mngekuwa mnafanya kazi yenu ipasavyo, mnazama deep, mngekuja na hiyo majibu kwamba jamani, lakini Yanga walivyomuongeza mkataba Feisal walisema unaisha lini? Sio, unanielewa?
Sawa, Ali, kwa sababu
Ngoja kwanza nimalizie bwana, ngoja anatisa hajaridhika. Ngoja nimpe faida kwa sababu hili jambo nataka tutumie hii Mjini FM liwe faida kwa watu wengine.
Yeah.
Sasa nikwambie kitu shehe. Negotiation ya contract kwa maana ya salary. Sisi kwenye klabu yetu, sijui watu wengine, sisi kwenye klabu yetu ni jambo la makubaliano kati ya mchezaji na uongozi. Hakuna mahali imehusisha pale bwana, sasa mkishakubaliana wanachama wajue, au mkishakubaliana waandishi wajue.
Ndio.
It's deal ambayo iko ndani kati ya mchezaji na uongozi. Na ukumbuke hii deal wakati inatengenezwa kaka, ni meza ya makubaliano. Yaani hakuna mtu alikuja na bunduki pale kwamba bwana wewe saini mimi si saini.
Mm.
Watu walikubaliana, ndio maana Feisal akaongeza mkataba. Kwa mimi ambacho najaribu kuupeleka ujumbe kwa mashabiki wa Yanga, kwanza waelewe hii timu yao ni kubwa sana, inamiliki wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hauwezi kuepuka tetesi. Zitazungumzwa sana tetesi za Feisal. Jana tumesikia tetesi ya Dickson Job, na nimesikia anatakiwa sijui Uarabuni, mara ikuja Feisal anatakiwa Saudi Arabia, unaelewa nini? Aucho naye Saudi Arabia. Kwa hiyo rumors ni nyingi kuhusu wachezaji wetu. Kwa hiyo cha kwanza mashabiki waelewe hizi hatuwezi kushindana nazo kwa sababu sisi ni timu kubwa na tuna make stories. Lakini kuhusu sasa Feisal, Dickson Job, mimi nafikiri hili ni jukumu lenu nyie kabla hata kuzihusisha club. Yaani nyie mngekuwa mna ripoti inavyotakiwa iripotiwe bwana Yanga na Feisal, lakini mkataba wake ni wa miaka miwili kwa mujibu wa oversign, yote yangeisha.
Mm.
Lakini anakuja Ibwe hapa anamwambia bwana Feisal tutamchukua.
Yeah.
Wewe ungemuuliza bwana sasa Feisal bwana mkataba miaka mitatu na Yanga, wewe unamchukuaje?
Mm.
Angekuelezea sasa bwana sisi tutavunja mkataba. Mnavunjaje? Si unaelewa?
Yeah.
Sio anakuja mtu amekaa tu kwenye kiti hapa, maana bwana mdogo huyu anakiwalaza.
Mm.
Mkana kiwalaza kile unamuogopa, unajua bwana mtu hana chochote zaidi ya kile kiwalaza anachomiliki. Amekaa hapa bwana, si utamchukua Feisal. Unamchukuaje Feisal? Sasa wewe uko na details zako. Bwana, wewe unamchukua Feisal ana mkataba na Yanga wa muda fulani. Mbona unasema unamchukua? Kwa sababu tena nyie niwaambie kitu, yani jinsi mnavyozidi kuitengeneza hii. Na hata Ibwe nilimpigia simu nikamwambia ni vile tu nchi yetu hii tunaishi kwenye ujamaa. Lakini the way wewe unaiaddress public, unaiaddress kama kana kwamba tayari mshaanza kufanya negotiation na mchezaji, which is very bad kwenye dunia ambayo inafuata weledi. Kwa sababu sisi tukasimama tukawashtaki kwamba mnafanya mazungumzo na mchezaji wetu nje ya kipindi ambacho kimeelekezwa kwenye taratibu za kanuni. Ila kwa sababu sisi ni jamaa, tunajuana, ndio maana tunapeleka mpira wetu hivyo. Sasa matokeo yake athari ndio kama hii. Mashabiki hawaelewi. Tunatumia propaganda za kimpira, mtu anakuja anasema kwa mimi nikae hapa nasema sasa tutumchukue fulani. Hatujui kwamba ukizungumza wewe afisa habari ndio sauti ya club, yani ndio direction ya club. Kwa hiyo unaweza ukazungumza neno dogo, impact yake ika damage vitu vingi.
sawa. Ikawa tofauti. Sawa. Time inatukimbia kweli kweli kupitia Sports Knockout. Kuna picha zile za Engineer Hersi. Hapa nataka tuende chap chap tumalize.
Sawa, twende chap chap.
Kuna picha za Engineer Hersi pamoja na magwiji, rais wa klabu ya Young Africans pamoja na magwiji wa soka wale Qatar kule. Tutegemee pengine chochote hapo baadaye, labda wakaja kwenye tamasha kubwa labda la siku ya mwananchi.
Ndugu yangu umenipa mshawasho. Sasa nakwambia hii Priva ni Disemba hii. Chukua ya maneno yangu kaka. Wiki ya wananchi ya msimu unaofuatia Young Africans itakuwa ni tamasha ambalo halijawahi kufanyika, sio Tanzania, Nafikiri ni Afrika yote kaka. Kwa sababu tunachotaka kufanya kwenye wiki ya wananchi inayokuja, sio Al Ahly, sio WYDAD, sio Raja ambaye atasema sitajifunza kwa Yanga. Hii kauli chukua leo, nimekaa hapa ni Disemba 16.
Wanasema?
Wiki tamasha la wiki ya wananchi linalokuja. Unajua watu wanamuona engineer anasafiri anaenda huku, anaenda huku, wanamuona kama anaenda kupiga picha. Lakini nawahakikishia tamasha la wiki ya wananchi linalokuja litakuwa funzo kwa timu zote Afrika, kuanzia Al Ahly, Raja, WYDAD, wote hao watasema sasa tukaeni chini na peni na karatasi tujifunze kwa Young Africans. Chukua maneno yangu leo. Halijawahi kutokea. Yaani sisi wenyewe Yanga baada ya engineer kutumwagia pap, tulishtuka.
Zile picha.
Sio picha, plan ya tamasha la wiki ya wananchi la msimu unaofuatia, tukashtuka. Mimi nakwambia pale nikaenda kulala nyumbani.
Kwa hiyo wananchi wabaki na hiyo kwamba tamasha lijalo la wananchi WYDAD, Raja.
Nikaogopa kaka. Al Ahly watachukua peni na karatasi, watajifunza kwetu.
Bwana Ali, wakati tunamaliza, kesho mnacheza na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ya Mwinyi Zahera.
Mwenye Zahera.
Unasemaje kuelekea katika hiyo mechi?
Mwenye Zahera tumemwambia dunia ni ndogo sana hii.
Ha?
Hii dunia hii. Tumemwambia, tumekuwa very open kwake. Hatujataka kona kona. Tumemwambia Mwinyi Zahera, hii dunia ni ndogo. Mzunguko wake uko hivi. Kwa hiyo unaweza ukamtendea mtu jambo hapa, ukakutana naye hapa. Tukutane Jumamosi.
Wale wachezaji aliowataja wale.
Sisi na yeye. Ehe, sisi tunamiliki wachezaji wanene, sisi tumenenepa. Yeye atuletee watu wake waliokonda hapa tukitwange tutaona. Atuletee wachezaji wake waliokonda, tutakitwanga pale. Dunia hii bwana sisi ipo hivi.
Bwana, yeah, duara. Bana, tungekuwa na muda mrefu sana kuzungumza pamoja na ALLY Kamwe. Tuna maswali mengi ambayo wadau pia wameshare hapa kupitia WhatsApp. Kuna mdau anaitwa Gerard kutoka Shekilango. Anatufuatilia kwa hivi sasa, anasema yeye yupo anachinja kuku tu sasa hivi.
Anachinja kuku.
Anasema swali lake kwa ALLY Kamwe, vipi kuhusiana na Mwamba Luis Miquissone? Mbona tetesi zinasikika kwamba ni kweli anakuja? Unasikia hizo?
Konde boy.
Konde Boy.
Alafu Ali, kuna ukurasa mmoja wa ALLY Kamwe una underscore.
Mimi nikiwa yule sio wa kwangu bwana, sio wa kwangu bwana.
Vipi ule mali yako pia?
Unajua hizi parody account ziko nyingi sana kwenye mitandao. Mimi account yangu yote ya Twitter, ya Instagram nimevaa jezi yangu ya Young Africans ya njano na kuna maelekezo ya kutosha pale.
Ah, okay.
Lakini mimi nikwambia sisi target yetu ni kuchukua ubingwa wa CAF.
Wa CAF, yes, shirikisho Afrika.
Kwa sasa ukisikia watu wanatajwa kaka, na wewe chukua peni na karatasi kaka.
Inawezekana kwenye jina mojawapo.
Wewe chukua peni na karatasi kaka. Kuna watu si Piva unajua wanapoenda kuniongelesha nitaongea vitu vingine hapo ndugu yangu unajua. Usitoe kwenye njia. Sasa nikataja watu unajua hapa ikawa shida hapa. Watu wakaogopa. Wao Yanga watakufanyaje? Unajua kuna usajili ukifanya automatic unaonekana kama Bayern walipomchukua Pep Guardiola kwa kocha wao. Umoja wa Bundes ukasema sasa unataka kutuonea. Wewe timu ina Lewandowski, ina Mario Götze, ina Müller, anaongeza na Guardiola, hawa wanataka kutuonea. Kwanza akasema usajili hapa, timu nyingine zikafanya vikao kesho bodi pale. Bana
Bwana, sisi tunahitimisha Sports Knockouts. ALLY Kamwe, shukran sana kuweza kufika hapa bwana. I hope kwamba wakati mwingine tutakualika kupata muda mzuri wa kuzungumza mengi zaidi kutoka katika kikosi cha Young Africans.
Inshallah, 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 inshallah. Inshallah bana, mimi nashukuru, basi isiwe mwisho, tuwasiliane kwa sababu bwana amenitumia location, amenielekeza location ilikuwa inanipeleka Marekani.
Ndio. Acha bwana.
Pata shida kufika location ilikuwa inanipeleka Marekani. Lakini leo kwa sababu tumeshafika na nyie ujue, nyie hamjui kujitamba. Ujue Mjini FM mmegundua hamjui kutamba. Unajua nyie mko baharini. Yaani nyie mko mjini ujue.
Mjini kabisa.
Sio tu ukitoka nje hapo unakutana na majani. Nyie ukitoka nje hapo unakutana na matawi. Nyie hamwambii watu ukweli ujue.
Sio mjini Masaki.
Sio mjini, na sio mjini mtu akafikiri mjini wapi?
Ushuani kabisa.
Ni mjini Masaki.
Nilichogundua ile map ilivyotupeleka Marekani, inawezekana Google walivyoona hii studio wakajua hii ni Marekani.
Wakaona hii bwana, hii haiwezi kuwa. Yaani inabidi nyie mtambe, yaani siku tutoeni nje hapo recording video. Bwana Mjini FM tuko hapa.
Tuko hapa.
Watu wengi wanaweza kusikia kwa hawajui mko wapi.
Watu waone.
Naelewa hapa chini hapo mtoka unakunywa juice unarudi juu kidogo unafanya. Sasa kuna watu studio zao akitoka tu nje hapo. Tayari tunatafuta njia hapa, njia kutokea ni wapi mjini? Huwezi kupaona. Lakini hapa shekhe da. Bwana fanyeni mpango mwanze kutamba bwana.
Sawa. Bwana, shukrani sana, tulikuwa hapa na ALLY Kamwe. Priva pia hajapata time ya kuzungumza. Tungezungumza, tungegusa naye
Kaka, bosi wake nipo hapa, ongea nini? Kazi yake ni kurekodi kama tulikuwa nafanya hapa.
Angegusa bwana kwenye zile namba zile za nani zile za digital zile.
Si kazi yangu matawi washabiki na wanachama.
Sio bana.
Za biashara kweli kweli zile.
Tena amekumbusha. Muda bado upo kidogo, tupe dakika mbili kaka. Tupe dakika mbili.
Dakika mbili.
Tupe dakika mbili bana, hebu fanya jukumu lako.
Bwana, unajua tuna mchakato wa kusajili wanachama eh?
Yes.
Na lengo letu ni kuweka rekodi vile vile.
Kama ambavyo tumeweka hata tunatarajia kuweka rekodi kwenye siku ya mwananchi.
Yeah.
Tunataka tuweke rekodi kwenye usajili wa wanachama. Na tumefanya mfumo wa kidigitali kwa maana wale ambao wanaweza kutumia smartphone wanaingia kwenye applications wanajisajili kwa upande wa wanachama. Shilingi 29,000. Kwa yule ambaye kuna mtu anasema mimi sitaki kuchagua au kuchaguliwa kwa kiongozi, lakini naipenda Yanga. Yeye atachangia shilingi 17,000 anapata kadi yake. Lakini tu kuna wale ambao hawako mtandaoni lakini anaipenda Yanga. Tumeanza ule mfumo wa kutembelea watu kwenye maeneo wanapokaa. Tulienda Singida, tukaenda Iringa, tukaenda Mbeya. Sasa hivi tupo Dar es Salaam ambapo tupo katika maeneo ya Kariakoo, ambapo leo tuko katika mtaa wa Mafia, usajili unaendelea. Kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi unaweza kufika kwa ajili ya kwenda kujisajili.
Naweza kufika hapo.
Nakumbuka fahari ya klabu siku zote ni wanachama. Sio una
Unataka kusema watu, hebu endelea na kazi yako.
ngoja, ni wanachama. Sio upo sehemu akinuna tu
Swali limemalizika au?
au basi likishikwa hamjui mnakwenda kulikomboa.
Uko unakotaka kwenda huko. Huko unakotaka kwenda huko.
Naambia asiongee huyu mtoto.
Dakika mbili tulizompatia bwana Priva. Entertainment News Update inafuata hapa kupitia Mjini FM.
Fuatilia vipindi vyetu.